Na waambieni mimi dada yenu wa taifa, Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000. Gen Z zaidi ya 10,000 kaua Samia. Hii nawaambieni dada yenu, kuna siku mtaiprove, siku Samia akitoka nje ya madaraka, pale familia zitakapoweza kutoka public na kusema majina na kusema watu waliopotea, watu wakiweza kutoka, mtaona dada yenu nilikuwa naambia kweli, Samia kaua zaidi ya Gen Z 10,000.
Guys, huyo ni Mtanzania ameweza kusema hivyo bwana, umesikia? Mama Samia Suluhu. Manze nakwambia anafanya mambo ingine hata manze hata haiwezi tajika bana. Eh? Ati pale Tanzania mahali tu ukisema kitu kidogo tu hivi, kitu kidogo kumhusu Mama Samia Suluhu, unauawa ama unanyongwa. Guys, that is not fair at all. Mama Samia, watu walienda protest, kuweza kuprotest, wakang'ang'ana huyu Mama Samia Suluhu asiingie, lakini baadhi ya watu ambapo umeweza kusikia kwa hii channel venye Mama Samia Suluhu anawafanyia Gen Z wa Tanzania.
Ni Samia, nataka nikuulize, Wakenya amemfanya mangapi rais wao? Na sijaisikia Mkenya amehukumiwa kunyongwa. Yaani Samia, wewe mtu kudance challenge yako na ni maneno ambayo uliyasema wewe mwenyewe. Yaani unahukumia mtu kumnyonga wewe Samia? Unahukumia mtu kumnyonga ni maneno ambayo wewe mwenyewe uliyasema kwa midomo yako.
Hadi manzi kuna sangaza. Ati ukisema tu kitu kidogo hivi kuhusu Samia unanyongwa buda, anakutia kitanzi bro. Watanzania wako mahali ambapo ni mabaya sana. Ukiongea tu hivi kidogo unashikwa unawekwa ndani. Ukiongea vitu kidogo unashikwa unawekwa, unatiwa kitanzi bro. Juu kuna madam juzi aliongea, akaongea tu hivi kidogo akatiwa kitanzi. Guys, mambo yanazidi kuwa mabaya. Na venye Mama Samia Suluhu alichaguliwa, hakuna president mmoja, hakuna president hata mmoja aliweza kizungu nayo buda, aliweza kumcongratulate isipokuwa tu mmoja tu. Sitaki mtaja jina, mmemuona. So guys, hii ni mambo mabaya sana, mambo ya kuofisha moyo. Unachaguliwa na wewe unazidi kuua watu. Guys, that is not good at all. Hebu sikiza hii video.
Mama Sumia, hakutakuwa na nywinywi au nyunywinywi. Yaani Wakenya mnatengeneza clips, challenge, mnatumia waziri wa Tanzania, waziri mkuu, mawaziri na mwanasheria mkuu, eti kwa sababu Watanzania wameogopa kufanya hiyo challenge kwao. Nilikuwa nafikiria mimi ndio Mkenya mjinga zaidi, kumbe Kenya wajinga ndio wengi hadi hata kushinda Kai, the guards mnawatumia na mna
Yaani Samia, nataka nikuulize, Wakenya amemfanya mangapi rais wao? Na sijaisikia Mkenya amehukumiwa kunyongwa. Yaani Samia, wewe mtu kudance challenge yako na ni maneno ambayo uliyasema wewe mwenyewe. Yaani unahukumia mtu kumnyonga wewe Samia? Unahukumia mtu kumnyonga ni maneno ambayo wewe mwenyewe uliyasema kwa midomo yako.
Nilikuwa nadhani mama ni mama ya watoto, lakini huyu ni mama gani anaua watoto?
Kwani huyu mama wa